Kama ni mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali za kimichezo, basi utakuwa umeshakutana na taarifa ambayo inamhusu Jenerali Moses Phiri kuweza kuwasilisha barua kwenye uongozi wa Simba Sports ili aweze kuvunja mkataba wake na kuondoka katika mitaa ya Msimbazi. Na taarifa mbalimbali zimekuwa zikimhusisha kuondoka katika klabu hiyo na kujiunga na Young Africans Wanajangwani, lakini wengi wanashindwa kuelewa Moses Phiri mkataba wake uko namna gani, au kuondoka kwake Simba Sports Club kunasababishwa na nini au kutasababishwa na kitu gani ili yeye aweze kuondoka katika viunga vya Msimbazi. Lakini kwa taarifa kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally, ameweza kuelezea taarifa rasmi kuhusiana na Moses Phiri kuondoka katika klabu ya Simba Sports. Ameweza kuweka wazi taarifa zote ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ameweza kuweka wazi namna ambavyo mkataba wa Moses Phiri na Simba Sports Club upo, na ameweza kuelezea changamoto za Moses Phiri kuto kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club mbele ya kocha mpya Benchika na makocha wengine ambao wamepita. Moses Phiri amekuwa hapati nafasi, na hili limekuwa ndio sababu kubwa ya watu wengi kujua au kupata taarifa ya Moses Phiri kuweza kuandika barua kutoka katika viunga vya Msimbazi ili aweze akajiunge na Young Africans Wanajangwani. Lakini ukweli uko wapi kuhusiana na Moses Phiri kuondoka viunga vya Msimbazi? Huyu hapa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally akitueleza namna gani hali ilivyo na mkataba wa Moses Phiri na kuondoka kwake katika mitaa ya Msimbazi.
Moses Phiri ameingia kwenye siasa, ameingizwa kwenye siasa za chama. Miaka yote zaidi ya 6 ambayo tumekaa na chama, kwenye kila dirisha dogo la usajili ilikuwa lazima usikie taarifa za chama kuondoka, taarifa za chama kuvunja mkataba, taarifa za chama kusajiliwa na timu nyingine za hapa Tanzania. Miaka yote hiyo sasa imehamia kwa General Moses Phiri, naye hivyo hivyo wameshamuingiza kwenye siasa hizo. Sisi Simba Sports Club tunachofahamu ya kwamba Phiri ni mchezaji wa Simba, ana mkataba na Simba na hakuna barua yeyote wala message wala DM ambayo ameituma General ya kuhitaji kuondoka. Na Simba Sports Club kutaka kuondoka Simba Sports Club sio kazi nyepesi. Njoo unahitaji kuondoka, tutakuonesha mkataba wetu, tutakuonesha wapi unahitaji kuvunjia mkataba kwa maana release clause. Ukiweza kulipa hiyo fedha utakuwa uko huru kuondoka. Kwa hiyo haishii tu kwenye barua, lakini barua pamoja na maokoto. Kwa hiyo General Moses Phiri hajawasilisha hiyo barua. Phiri bado ni mchezaji wa Simba, hapati nafasi ya kucheza, lakini kwa yeye mwenyewe as a professional player anafahamu ya kwamba ana kazi ya kufanya katika uwanja wa mazoezi kumshawishi mwalimu Benchikha. Just imagine, amecheza Jimson Steven Mwanuke juzi, anashindwa kucheza General Moses Phiri. Maana yake ni nini? Phiri akionyesha alichonacho atacheza tena, atacheza sana, kwa sababu Phiri ni katika wachezaji wenye uwezo mkubwa mno nchini Tanzania, achilia mbali Simba Sports.